Asanteni sana bunge. Mimi kwanza nitaongea hii mada namba 2. Na kuna swali hapa imeulizwa. Ati hii Kenya tangu independence imeongozwa na kabila mbili. Na hiyo nayo ni ukweli. Sisi jamii ya Wakikuyu tumekuwa na president watatu. Na for your information tungekuwa na mapresident wanne. Tulikuwa na mwingine alikuwa ametoka Kihara, alikuwa anaitwa Matiba, lakini through wizi wa Kibaki hakuweza aliingia hapa wakagawanya kura. Lakini niko na swala na watu wetu wa jamii ya Wajaluo. In 1963 hao Wajaluo marafiki zetu tulikuwa na wao na tukatengeneza serikali. Ni kweli ama ni uongo? 207 tukatokana hivyo in 207 baba akaingia pale akaibiwa kura. Akajitetea 2013, 2017 walikuwa na Kalonzo Musyoka. 2022 the same same baba ameingia pale wakiwa na William Ruto, ameibiwa kura mchana tukiona. Ni uongo ama ni ukweli? Jacaranda, ni uongo ama ni ukweli? Nataka ni uongo ama ni ukweli? Baba si ameibiwa kura tukiona? The same same baba ametuita maandamano akatuambia tuende State House. Hatujaenda. Tumeenda maandamano. Anatuambia lazima tuingie State House, hatujaingia. 2027 mimi niliwekea baba kura nikamfanyia campaign. 2027 the same baba ataingia pale, maybe ataibiwa, na hiyo ni ukweli. Lakini mimi sina shida na Mjaluo mababa kura. Lakini kuna kitu moja nitaambia baba. Hatuwezi kuwa tunarudia the same same thing. Hiyo kitu inauma sana. Mimi nilala kwa polling station usiku mzima, baba ameibiwa kura. Mimi mwenyewe kwa jamii yangu majority hawakuwa na support baba. Lakini mimi na watu wadogo wenye tumekuwa huko kwa ground tumesupport baba cha ukweli. Mimi ningeambia baba 2027 tafuta mtu wa jamii ya Wajaluo endorse. Hatutakuwa tunarudia the same same mistake. Pia hii monotony ya kutuambiwa tumeibiwa kura. And ninge propose Kalonzo Musyoka ameshikilia baba twice akiwa kama deputy president. Last year amekuja ameshikilia baba na hakupewa deputy. Zile kura za Ukambani zote amedrainia kwa baba. Wacha tuswallow, najua saa hii hamwezi nisikiza, lakini wacha tuswallow hii kitu. Hata mimi sifurahii kama mtu wa Mount Kenya kuona inclusion katika government, watu wengine wametengwa. Mimi nahurumia jamii yangu ya marafiki wangu wa Luo na wa Kisii. Hii serikali ya William imetenga hizi jamii mbili sana. Afadhali hata Waluhya wako pale wamejishikilia kidogo. Lakini jamii yetu ya Wajaluo hakuna, hata siku hizi mnauliwa, mna mko na pia anaitwa Omolo. Hata I wish ingekuwa ni mtu ameshikilia pale ana point serikali kidogo. So Baba Raila Amolo Odinga, be fair enough. 2027 hata we kubali kuendorse mtu, hata kubali kuendorse mtu either wa jamii yako, lakini mimi ningekushawishi usupport pia Stephen Kalonzo Musyoka. Number 2, Mr. Speaker, nimesikia umeuliza a very good question. Hii mambo na EACC. Hii mambo na EACC imekuja hapa, imekuwa ni ya kuchunga viongozi, lakini si ya kutetea maslahi ya mwananchi. EACC imeshindwa kutafuta graft ambazo ni kubwa sana hii Kenya hii. Na sasa tunaongea na nyinyi, watu wetu wa Uasin Gishu wameibiwa pesa na mtu anaitwa Mandago. Na huyo Mandago leo ameenda ameandikisha hiyo statement pale Kiambu Road kwa DCI.
Lakini hii graft haijaanza jana, imeanza miaka mingi na EACC imekuwa hapo na hakuna kitu iko na suluhu. So my proposal is hii kitu hata inaweza disbandiwa kabisa. Au mastafu wa EACC wamekuwa pale ni kukula pesa na hakuna kusaidia mwananchi wa kawaida. Sasa hii ukifuatilia historia ya watu wetu wa Uasin Gishu, hizo pesa sawa, hakuna vile wataenda kurudishiwa, wote watatokea hivyo, na tuko na serikali ambayo iko na EACC. So mi pia Mr. Speaker, ninge propose hiyo kitu ikuwe disbanded to enact kitu ingine ama tutafute ya wizi through other means. So najua nimewasinya nikiwaambia Raila Amolo Odinga 2020 hatuwezi kuwa tunarudia the same same thing. So nikimalizia Mr. Speaker, naambia baba pia anaweza support Stephen Kalonzo Musyoka. Asanteni sana.